Bodi ya kudhibiti filamu nchini KFCB wameandaa hafla ya kuhamasisha na kuwawezesha wasanii, waigizaji pamoja na wauzaji filamu kuhusu kanuni na sheria zinazowaongoza katika sekta hiyo. Hafla iliyoandaliwa katika kaunti ya Machakos.
We are in Machakos County. We are running a program called KAFIL. It's a program that we use to empower the creatives in the art and audiovisual sector to ensure that they do not only know the rules and regulations that govern that industry that we are all stakeholders in, but also to ensure that they are able to know how to monetize their talent so that they know how to monetize the work that they produce.
Ni hafla iliyoongozwa na Pascal Opiyo ambaye ni mkurugenzi wa bodi hii, akisema wanaodhibitiwa na sheria za KFCB sio waundaji wa filamu pekee, bali hata wanaosambaza filamu au ujumbe katika mitandao ya kijamii.
Content creators have assumed that it's only the big filmmakers that need to follow the regulations. So we are here to empower them and also to teach them and tell them, no, no, no. The moment you are creating something that goes to the public, ideally it should be something that has been looked at and rated to be sure that what you are producing does not affect certain ages within the country.
Akiongeza kuwa bodi hii inabuni mbinu mpya za kukadiria ikiwa video yaweza kutazamwa na watoto au watu wa umri wowote almaarufu video rating, ambapo mmoja ataweza kukadiria filamu zake bila kuzituma kwa KFCB.
So we have a new rating that we brought in, and these ratings and is actually meant to train. It's called self-classification. It is meant to train everybody in the audiovisual sector to be able to self-regulate. Because when you rate yourself, this new rating, when you rate yourself, you are able to cut the time that you're bringing the content to us.
Na kutokana na tozo nyingi wanaotozwa wanaotengeneza filamu na serikali, Pascal alibaini kuwa
On account of the fees that we are charging, yes, we mentioned that we are already revising the fees. It's at an advanced stage, and we intend to ensure that we reduce the fees. The head of licensing here will articulate more on the areas that we are reducing the fees.
Isaac Musyoka, Undugu TV.